Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitia sahihi mkataba pamoja na AFD ya sehemu yake ya euro milioni 110 sawa na takriban shilingi za Kitanzania bilioni 272.6, na leo tumetia saini hivi punde mkataba wa mkopo na Benki ya Maendeleo ya Afrika wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 161.47 ambazo ni sawa na bilioni za Kitanzania 374.9. Hivyo tumebakiza kusaini mkataba wa msaada wa Umoja wa Ulaya wenye thamani ya euro milioni 35 sawa na shilingi bilioni 86.7 za Kitanzania. Kufuatia hatua hii muhimu ambayo imefikiwa leo, naomba kuhamasisha maandalizi ya mkataba wa Umoja wa Ulaya uharakishwe ili tuwe na fedha zote ambazo zinakidhi katika utekelezaji wa mradi huu. Mradi wa umeme wa maji wa Kakono unaendana na mpango wetu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 na sehemu ya ajenda pana ya serikali ya awamu ya 6 inayolenga kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu na kuboresha miundombinu yenye tija na upatikanaji wa nishati ya uhakika, kuimarisha mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji pamoja na mifumo ya elimu na mafunzo. Mradi huu pia unawiana vyema na mpango wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa Tanzania na vipaumbele vya benki hiyo, yani vile vya High Fives, hasa kuifanya Afrika kuwa ya viwanda, kulisha Afrika, kuboresha maisha ya watu wa Afrika. Pia mradi huu unaendana na vipaumbele vya AFD. Lengo kuu la mradi wa umeme wa maji wa Kakono ni kuongeza uzalishaji wa nishati kwenye gridi ya taifa kwa vyanzo vya gharama nafuu ili kukabiliana na upungufu wa umeme katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mradi huu unategemea kuondoa kabisa matumizi ya gharama kubwa ya mitambo ya dizeli ya kuzalisha umeme kaskazini magharibi mwa Tanzania na katika kanda za ziwa na kuepuka kukatika katika na kupunguza mgao wa umeme katika ukanda wa kanda ya ziwa. Utekelezaji wa mradi huu utakamilika ndani ya miaka 5 na utahusisha ujenzi wa mtambo wa kufua umeme wa megawati 87.8 na kazi nyinginezo zikiwepo ujenzi wa shule ya msingi, kituo cha afya pamoja na barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 28, hivyo kuboresha hali ya maisha ya jamii ya kanda hiyo. Mradi huu pia unahusisha usambazaji wa umeme na utekelezaji wa mpango wa usimamizi wa mazingira ya kijamii. Dhamira ya serikali ya Tanzania chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya kazi kwa ukaribu na Benki ya Maendeleo ya Afrika, Shirika la Maendeleo la Ufaransa, Umoja wa Ulaya pamoja na taasisi zingine ambazo tunashirikiana nazo katika masuala ya kutekeleza ajenda yetu ya maendeleo. Aidha, niwahakikishie kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itachukua hatua zote muhimu ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu unafanikiwa na kufikia malengo ya kimaendeleo yaliyokuwa yamekusudiwa.
Sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kushirikiana na wenzetu washirika wa maendeleo kuhakikisha kwamba tunatekeleza makubaliano yetu katika Development Cooperation Framework, lakini hususan kuhakikisha kwamba na sisi kama nchi tunatekeleza wajibu wetu. Tutaendelea kushirikiana nao pamoja katika miradi yote ya maendeleo ya kiuchumi. Mradi huu wa nishati ni mradi wa kiuchumi, lakini ndani yake kutakuwa faida za kijamii vile vile. Ikapatikana nishati kama country manager alivyoelezea, ni kwamba unahuisha vile vile biashara za wajasiriamali na ambao wakiwa wamepata biashara zao kwa kuwa na nishati ya umeme ya uhakika, basi wanahuisha vile vile, wanaimarisha huduma za kijamii. Lakini hii ni contribution si tu kwa kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ikiimarika katika huduma za kijamii na kiuchumi, basi Tanzania nzima inaimarika katika huduma za kijamii na kiuchumi. Na kama tunajua, kanda ya Ziwa ni eneo kubwa ambalo inakuwa na significant contribution kwenye uchumi pamoja na maendeleo ya Tanzania.
The Kakono Hydropower Project loan, which we have just signed this morning, demonstrates our commitment as development partners in support of Tanzania's development aspiration of becoming a competitive middle-income country. The bank's support of the Kakono Hydropower Project represents a loan of $161.5 million from our less concessional ADB window. The total cost of the project is $309 million US dollars, including 110 million loan from Agence Française de Développement, as well as a 34 million grant from the European Union. The counterpart fund from the government of Tanzania is equivalent of $6 million, which is about 17 billion Tanzanian shillings. The overarching objective of this project is to increase the on-grid energy production from least cost renewables to address the electricity deficit in the northwestern part of Tanzania. So what we are trying to do with this new intervention is to improve the quality of supply of electricity and reduce the prolonged power outage within the Lake Region area of Tanzania.
Project is also confirming that the cooperation between Tanzania and France is deepening. The figures regarding AFD's activity in the country are speaking for themselves. Based on a close dialogue with the government, AFD has significantly scaled up its activity in the past years. And we have now reached, and 2022 stands as a record year, we have now reached a portfolio of 1 billion euro of projects that are under implementation and financed by AFD in the country. This makes 2.5 trillion Tanzanian shillings.